Kahama ambayo ilikuwa na migodi miwili, wilaya kama Biharamulo, wilaya kama Geita, pamoja na kuwa zilikuwa zinatoa mabilioni ya fedha ambazo zinatokana na mauzo ya dhahabu, walikuwa wanalipwa dola 200,000 tu kwa mujibu wa mikataba ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi iliingia. Nikiwa mbunge mdogo kabisa, na nilikuta wabunge wakongwe ndani ya bunge hawakuyaona hayo. Nikaingiza hoja bungeni, wabunge wa CCM wakanifukuza. Nikaondoka nikaleta hoja kwa wananchi, nikazunguka nchi nzima kuwaeleza wananchi kwa nini nimefukuzwa. Nilipofika hapa Songea tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 2007, nikatangaza Azimio la Songea, vuguvugu la demokrasia ya rasilimali, kuwataka Watanzania wasimame kidete kudai mabadiliko ya namna ambavyo rasilimali zetu zinatumika. Madai manne ambayo Azimio la Songea liliyaweka kwa umma, na nyinyi watu wa Songea mkaunga mkono. Kulikuwa na swala la kupitia mikataba ya madini. Kulikuwa na swala la wilaya ambazo zinapata zenye madini ziweze kupata faida kubwa zaidi kutokana na uwepo wa madini katika maeneo yao. Ilikuwa na hoja ya kupitia upya mifumo ya kodi katika sekta ya madini ili kuondoa misamaha ya kodi ambayo makampuni ya madini yalipewa. Makampuni ya madini yalikuwa yanapewa misamaha mpaka ya kuagiza nguo za wakubwa wa makampuni ya madini. Walikuwa wanapewa misamaha ya kuagiza nyanya na mayai kutoka Brazil. Walikuwa wanapewa misamaha ya kuagiza mafuta ili wazalishe umeme wao, wakati tuna shirika la TANESCO ambalo lingeweza kuwapa umeme. Madai yale manne, baada ya kumaliza mkutano wa Songea na kutangaza Azimio la Songea, serikali ilitetemeka, ikasalimu amri, ikateua tume ya Jaji Bomani kwa ajili ya kupitia mikataba yote ya madini. Tume ikafanya kazi, ikapeleka mapendekezo ndani ya bunge. Baadhi ya madai ambayo tuliyadai hapa Songea katika hizo hoja nne tulizozisema yakatekelezwa kama yalivyokuwa. Leo hii wilaya kama Tarime ambayo ilikuwa inapata dola 200,000 kutoka kwenye makampuni ya madini, sasa hivi inapata dola milioni 4 baada ya kazi ile tuliyoifanya hapa Songea ya Azimio la Songea. Si nyingi, ni kidogo, lakini ni hatua kubwa. Ni mara 20 ya ambacho walikuwa wanakipata. Geita leo ambao walikuwa wanapata dola 400,000, dola 200,000 kutokana na mgodi wa Geita kuwepo pale, leo hii wanapata dola milioni 8, sawa sawa na shilingi bilioni 20 kutoka shilingi milioni 500 kwa kazi ambayo tuliifanya hapa Songea. Wilaya ya Kahama ambayo ilikuwa na migodi miwili, mgodi wa Bulyanhulu na mgodi wa Buzwagi wenyewe, ilikuwa inapata dola 200,000 kwa mwaka. Leo hii wilaya ya Kahama inapata dola milioni 10, shilingi bilioni 25 kutokana na kazi ambayo ilianza hapa Songea tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2007.